Tunapotaka kwenda kwenye maombi, mambo ya msingi sana. Haleluya!
Amen.
Haya mambo bila kuyajua, takuwa na kanisa ambalo halina nguvu, ama takuwa tuna watu ambao wanafanya huduma lakini kwa kiwango cha kawaida sana, kwa sababu kutakuwa kuna mahali wameshikiliwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo leo ni siku ya maombi, lakini tunaanza na neno la Mungu ambalo ndio linatuongoza mahali pa kupita, mahali pa kupenya. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa mambo ya msingi ambayo tunaangalia leo, ambayo nimesikia msukumo kabisa wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kunani hapo sisi ya kuandika notes, hiyo ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, tunahitaji kufanya maombi ya rehema. Tunahitaji kufanya maombi ya rehema juu ya waumini, juu ya eneo tunalofanyia ibada, juu ya ardhi ama udongo ambao tunakanyaga mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Ni moja ya mambo ambayo nimepata msukumo na nitakufundisha, nitakuelekeza kwa nini tuombe kwa namna hii. Haleluya.
Amen.
Maana tunapokuwa tunafanya maombi ya rehema, maana yake tunajihakikishia mahusiano yetu na Mungu kwamba yako vizuri. Unapokuwa unafanya maombi ya rehema na toba, unahakikisha kwamba mavazi yako yamefuliwa na yametakata, yamekuwa meupe. Amen. Alafu sasa ndipo unaweza ukafanya maombi mengine sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua inapendeza kuona mwanamke ama mpishi ambaye anaingia jikoni akiwa na nguo safi, na hata anayeleta chakula mezani akiwa na nguo safi pia inapendeza, si ndio?
Ndio.
Maana haitoshi mpishi awe msafi alafu anayeleta chakula mezani ni mchafu. Ile ladha ya chakula itakuwepo?
Haipo.
Ile hamu ya kula sinapungua ama inaondoka.
Ndio.
Inawezekana kuna siku moja ulipewa kitu chakula, ulipewa kitu ule, lakini ukajilazimisha kusema nashukuru, iko vizuri, Mungu akubariki. Lakini ukweli ni kwamba haukuwa vizuri, ila mazingira yalikusababisha useme ninashukuru siku nyingine. Tunaelewana watu wa Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo mpishi lazima awe msafi, na anayepakua chakula awe msafi, anayekuja kuhudumia awe msafi. Kila eneo likiwa safi, hata wanaohudumia watafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana maombi, hatuwezi kuwa na maombi yenye matokeo mazuri, maombi yanayoweza kuwa manukato mbele za Mungu Baba, kama mavazi yetu hayako vizuri. Ni kweli tumejazwa Roho Mtakatifu, ni kweli tuna upako wa kutosha, lakini tunapoenda mbele za Mungu, ile physical appearance, muonekano wa nje, Mungu anakuona kama Adamu aliyekimbia mahali pake. Kwa nini? Kwa sababu anajiona hana vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vazi lina nafasi kubwa pia katika maisha yetu ya kiroho. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunaomba rehema kwa ajili ya waumini, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya jengo mahali ambapo tunafanyia ibada na ardhi ambayo ndio udongo wenyewe. Amen.
Amen.
Kwa nini tuombe kwa ajili ya ardhi mahali ambapo tunafanyia ibada? Kwa sababu adui ndiye anayepanda uharibifu katika udongo. Adui anazika vitu ambavyo sisi wakati tumelala anavizika vitu, anachimbia vitu, na vile vina nguvu. Kwa pasipo kuviona, pasipo kuwa na nguvu ya kuvivunja, tutaendelea kutembea katika maagano na maneno walioyatamka wakati walipozika vitu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, Kuna watu pia wameathirika kwa sababu ya vitu ama kwa sababu ya eneo. Sasa lazima tuyaguse maneno haya. Amen. Some kitabu cha Mathayo, Mathayo 13, Mathayo 13:24 hadi 30. Mathayo 13:24 hadi 30.
Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na ngano na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Mwisho wa 30 eh?
Amina.
Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maandiko yamezungumza kwamba kwa habari ya mfano huu ambao umetolewa, watu tuliomwamini Mungu, sisi wa Kristo tunatakiwa kuwa macho wakati wote, tunatakiwa kuwa imara wakati wote, ili kwamba kuzuia adui asije akapanda vitu ambavyo sio vyenyewe wakati tumelala. Mfano huu unazungumza, walipanda ngano vizuri, waliandaa shamba vizuri, wakanunua mbegu nzuri, wakalimisha shamba vizuri, wakapanda mbegu vizuri, lakini siku walipolala adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa nini? Kwa sababu wamelala. Yesu asifiwe. Mara nyingi tupo macho wakati wa kuandaa shamba, mara nyingi tupo macho wakati wa kupanda, lakini tunapopanda tunalizika, tunataka tustarehe, tutulie, tusubiri mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kufanikiwa kupata mavuno mazuri kama hutalinda shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe macho, sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, lazima uwe macho
Lazima uwe macho ili shamba lako lisivamiwe na adui.
ili shamba lako lisivamiwe na adui. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shida inakuja ni kwamba wakati umeshindwa kuwa macho, unanielewa? Wakati ulipolala adui alikuja akapanda. Ulipopunguza kumwamini Mungu, ulipopunguza kumtegemea Mungu, ulipopunguza kutumika, ulipolegeza kamba, ukasema kwa nini mimi tu, adui akaja akapanda. Na Yesu anasema ni ngumu sana kuyatoa magugu katikati ya ngano. Anatoa angalizo kwa sababu utajikuta unang'oa na ngano, na mwisho wa siku unajitia hasara mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe, kwa usingizi wako mwenyewe, maana ulilala mwenyewe, ulipanda mwenyewe, shamba ulilima mwenyewe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Itakuwa ni hasara kubwa sana na mwanamke Aliyebeba mtoto kwenye tumbo lake, amebeba mtoto kwenye tumbo lake tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, alafu anaenda kujifungua, anasema kwamba mama ulizembea, mtoto amefariki. Unajisikiaje au maumivu eh? Na unaweza ukafikiri ni wewe tu unayapata maumivu, kumbe yupo pia baba mtu naye anapata maumivu. Unapozembea kwenye kazi ya Mungu, hautapata wewe tu maumivu, hasara, na kanisa litapata hasara. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatutaka tusimame kwenye nafasi zetu. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo angalizo limetolewa. Tunapolala kama kanisa, alafu tukaruhusu adui akapanda magugu. Tunapolala kama kanisa, adui akaleta elimu isiyo ya kweli ndani ya kanisa. Adui akatengeneza makundi ndani ya kanisa. Tunapotaka kung'oa hayo makundi, tumeambiwa tuangalie sana, tunaweza tukawang'oa na wengine waliokuwa kwenye mkumbo na ambao ni ngano nzuri.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa kuna wakati tunalia, tunalia, tunavumilia kwa sababu tuliachia mlango adui akapenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana huwezi kufukuza wote ili uanze moja. Unaikuta unafukuza na ngano.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na hakuna moto utakaowasha sasa ukachoma magugu tu, maana majani yanafanana.
Yes.
Yanafanana, kijani kijani, mabichi mabichi. Ukipiga kiberiti moto unaramba wote. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwa nini hii inakuletea? Ili tuwe makini, tusiachie mlango wa adui kupanda magugu. Amen.
Amen.
Tusiachie mlango wa adui kupanda magugu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma Mathayo 13:29.
Mathayo 13 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema wakati ukifika nitawatuma wanaoweza kuvuna ngano. Amen.
Amen.
Lakini pia wenye uwezo wa kutambua magugu. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndani ya kanisa lazima na ni muhimu wawepo watu wenye macho ya rohoni watakaoweza kuangalia hao ndio wavunao, wakasema hili ni gugu, hili ni ngano, ili tuyachomoe bila kuleta madhara kwa kanisa. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama mnanielewa? Mnanielewa?
Ndio
Umenielewaje? Umeelewaje? Umeelewa nini?
kwamba lazima wawepo watu wenye macho ya rohoni, wenye uwezo wa kuvuna ngano peke yake.
Ndio. Sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunahitaji watu wenye macho ya rohoni, tunahitaji wana maombi wenye macho ya rohoni ambao watakapoingia kwenye maombi wataona shamba analiona, ataona magugu, ataona mizizi, atajua wapi pa kwenda kukata. Tusiwe tunapiga ngumi hewa, natumia nguvu kubwa, lakini adui hatumpigi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunao sababu ya kumwomba Mungu wana maombi na kanisa tupate macho ya rohoni. Amen.
Amen.
Ili mambo mengine tuonyeshwe wakati tumetulia, tuyaone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaje kama maono ili Hatutahitaji kuomba tena, ni kusema hili lipo hivi, Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi, si ndio? Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo basi, kwa kuwa kanisa lililala, kwa kuwa watu waliacha wajibu wao, adui amepanda magugu. Na ni jukumu letu sasa kwenda kushughulika na haya magugu. Na anapopanda magugu yako madhara ambayo yatokana na magugu hapa. Madhara yatokanayo na magugu. Madhara yatokanayo na magugu. Kama mko mbali tunaweza kukaa laini ya kwanza wote ili tusikilizane. Maana hapa natumia nguvu kubwa sana.
Amen.
Yes. Ili nisitumie nguvu kubwa sana nibakishe, na safari bado ndefu. Kwa tunaangalia madhara yanayotokana na uwepo wa magugu ndani ya shamba ama ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Sasa tutoke kwenye magugu twende moja kwa moja kwenye lile lililokusudiwa. Madhara ya uwepo wa nguvu za giza ndani ya nyumba ya ibada. Madhara ya uwepo nguvu za giza ndani ya nyumba ya ibada au katika eneo la ibada. Namba moja, kupelekea watu wasilielewe neno la Mungu. Maana kazi ya nguvu za giza ni kuwafanya watu wasielewe neno la Mungu, ni kuwafanya watu wasimsikilize Mungu wala wasimsikilize mchungaji. Unanielewa? Madhara namba moja ni kuwafanya watu wasilielewe neno la Mungu. Kwa sababu adui, maandiko yanasema mbegu ilipopandwa, upepo ulipokuja ulipiga hivi, mbegu ikaenda huko. Neno la Mungu linapoletwa kwetu, adui anakuja analiiba, kwa sababu hakuna aliye macho. Sijawahi kuona mwizi anakuja kwenye nyumba alafu anaiba wakati anawakuta wanafamilia wako macho. Huyo ni mwizi kweli?
Hapana.
Yaani mwizi anakuja kwenu kuiba alafu anawakuta hamjalala, sijui anabisha hodi, mimi sielewi. Sasa huyu mwizi anayekuja anawakuta mko macho, anawakuta wanapata chakula cha jioni, alafu mwizi anakuja, alafu apite sebuleni, aingie chumbani, atoke na begi mwizi, alafu mwache tu mwizi. Inawezekana? Ni mpaka mtakapojisahau, ni mpaka mtakapomdharau. Kuna wakati mwingine mtu ameingia ni mwizi, lakini kwa sababu tumejisahau, tumemwamini ghafla ghafla, shangaa ametupiga. Hujawahi kumwamini mtu kwa haraka alafu akakuingiza mkenge. Unamwamini mtu kwa haraka alafu anakuumiza, anakuliza. Mimi kuna mtu nilimwamini kwa haraka kwa sababu aliletwa na mchungaji, akakaa chumbani kwangu, nikienda kazini kule mtaa kwangu, mtaani wangu, kwenye mtaa wangu, anaenda kukopa vitu, anasema bwana mdogo wangu atakuja kulipa. Nikajikuta kwenye mtaani na madeni ya mtu aliyeaminika, anakaa kwangu, anasema bwana mdogo atakuja kulipa. Sio hivyo tu, siku ya kuondoka aliondoka na nguo zangu, aliaminiwa, akawa analala pamoja na mimi, akaondoka na nguo zangu, naikumbuka mpaka leo nguo. Track, nilikuwa na track suit yangu akaibeba akaondoka nayo. Kwa nini? Huyu mtu aliaminiwa, halafu anwani yake ni kubwa, taito yake ameletwa na mchungaji. Mimi ni nani basi ni hoji?
Nikasema asante, nitakaa naye. Lakini akanipiga, akaniliza. Yesu asifiwe. Yako madhara ya kumwamini kwa haraka na ziko faida za kumwamini mtu kwa haraka. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote kwa haraka, uwe tayari kuyapokea matokeo ya haraka. Hiyo ndo kanuni ya haraka. Haraka unaweza kupata haraka na unaweza ukakosa haraka. Unanielewa? Ilitokea biashara hapo miaka 2017. Unawekeza pesa, wanazungusha pesa, wanakuwa wanakupa mrejesho. Unanielewa? Unafahamu kitu kinaitwa desi? Watu wa zamani wanaelewa desi. Mama Samiri hajui desi. Si hujui? Hajui huyu. Hata huyu hajui. Unajua desi? Hajui. Yose? Ay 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 ay. Mpaka mwaka 2008 ilikuwa 2008 si 2000 ilikuwepo. 2000 na ngapi? Ilikuwepo hadi na 8 7 ilikuwepo. Desi tena ilifika mpaka kwenye makanisa. Maaskofu wakasimamia, wakasema ni Mungu amejibu. Hapa ndipo tunatoka. Sikiliza, hawa kina nani hawa kina Gospel Booster hawa walipigwa, wengi tu walilizwa. Unaelewa? Desi ikaingia. Kwa nini? Ikawa kwamba unapanda mbegu, unapeleka hela kiasi fulani, kishapeleka baada ya wiki wewe ni kufuata tu. Ni kufuata tu. Nini? Wanafanyia biashara halafu unapata faida. Wanafuata. Kwa hiyo mtu wa kwanza, wa pili wakawa wanafanya hivyo, watu wakapata pesa, wa kwanza wakapiga, wakanunua magari, inaendelea inaendelea, mwisho wa siku serikali inakuja inakamata. Pyu! Ngome ikalipuka, ikawa mwanzo na mwisho. Waliokuwa bado hawajavuna, punguza sauti. Walipokuwa bado hawajavuna, oh ni mimi. Walipokuwa bado hawajavuna, manake wakalizwa. Lakini ilikuwa ni jambo la haraka. Unaweka pesa kwa wiki, ikijayo unavuta. Unanielewa? Sasa baada ya miaka kuendelea, miaka ya 2017 ikaja nyingine. Hiyo nyingine ikaja na sisi ikatukuta tumechangamka. Wala sio sana. Ilikuwa na vifurushi. Chagua kifurushi, wekeze hela ulipwe. Kuna kifurushi ukiweka hela kila wiki, kila Jumanne kama sikosei unalipwa $170, sawa sawa na 340,000 kila Jumanne. Nikasema hichi ndo chenyewe. Ila gharama yake uweke 4,700,000. Nikaweka 4,700,000. Unaelewa? Nikapiga milioni ngapi? 4,700,000. Alafu nikasubiri nipate 340,000 kila Jumanne mpaka hela yangu itakapoisha. Mkataba wake unachukua mpaka mwaka unaisha. Unapowaunga watu wengine pia, nazungumzia mambo ya kuamini haraka. Unapounga watu wengine ndivyo unavyopata commission. Kwa hiyo mimi nikaingizwa na rafiki mmoja, nikatupia 4,700,000, nikakwangua kibubu, nikasubiria. Lakini nilipata, mimi nasema ni neema, nilipata neema ya kuongea na watu wengine pia, nikajikuta nimepata watu wengi chini yangu. Mimi chini yangu nilikuwa na watu kwa Tanzania nzima, nilikuwa na watu 500. 500. Kwa ndani ya miezi mitatu mimi nishaagiza gari Japan. Umeelewa? Miezi mitatu minne baadaye ikaja ikafa. Ikawazimikia watu. Wamelipa madeni watu. Nazungumzia kwa habari ya kufanya jambo kwa haraka ama kumwamini mtu kwa haraka. Yapo matokeo ya haraka mazuri ama matokeo ya haraka mabaya. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo basi lazima tujue sasa kwamba shetani anapoingia katika nyumba hii, nazungumzia hii ya ibada, anafanya watu wasilielewe neno la Mungu, lakini pia anafanya watu wasisikilize maelekezo ya mchungaji ili kanisa liharibike. Bwana atusaidie. Lakini haya yanakuja kwa sababu watu wamelala. Unanielewa? Jambo la pili analolifanya shetani, anafanya anakufanya ukose mizizi ya imani.
Anakufanya ewe muumini ukose mizizi ya imani. Tatizo dogo tu unalalamika, huna mizizi ya imani. Tatizo dogo tu linakufanya ususe, huna mizizi ya imani. Wenye imani hawasusi. Haleluya.
Amen.
Wenye imani ni majasiri kama simba, wanasonga mbele. Sema amen.
Amen.
Daudi alikuwa peke yake, hakuogopa. Haleluya.
Amen.
Hata siku ile ameitwa kupakwa mafuta, walitanguliza wenye kuonekana, wenye sura nzuri, lakini yeye wakamsahau kule kwenye anachunga chunga huko kwenye msitu. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yanasema alipokuja yeye ndo alipakwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Na yeye ndiye alikuja kumpiga Goliathi akafa. Sema amen.
Amen.
Kaka zake walisema, wewe bwana mdogo, wewe unajipendekeza pendekeza. Kazi yako ni kuleta chakula vitani, sio kupigana vita.
Naam. Yes.
Kazi yako wewe ni kuleta chakula na kurudi haraka. Tena haukupaswa hata kuleta chakula. Haleluya.
Amen.
Ulitakiwa ubaki tu huko. Kumbe walimdharau Daudi. Kumbe wokovu wa taifa ulikuwepo ndani ya Daudi. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisimama imara utasababisha kanisa unaloabudu liwe imara. Sema amen.
Amen.
Ili kwamba asiwepo akupanda. Goliathi alitesa taifa la Mungu, alitesa wana wa Israeli, lakini aliposimama Daudi alimkomesha. Sema amen.
Amen.
Na wewe leo uwe Daudi wa leo. Sema amen.
Amen.
Mungu anatafuta Daudi wa leo asimame kwenye kanisa, asimame kwa nafasi yake, hata kama aliyemtangulia atamrushia mishale.
Amen.
Unajua hiyo habari eh? Eh? Nani yule alitaka kumpiga mshale Daudi?
Sauli.
Sauli. Yaani unapigana kwa ajili ya taifa, unapigana kwa ajili ya wana wa Israeli na wokovu unaonekana, lakini Sauli anataka kupiga mishale Daudi. Unanielewa nini? Daudi hakuogopa. Daudi hakurudi nyuma. Haleluya. Wakati mwingine hata kama kiongozi mkubwa unaona kabisa hapa hajatembea sawa sawa, baki kwenye njia. Haleluya.
Amen.
Huenda wewe ndiye utakayemrudisha kwenye njia iliyo sawa.
Yes.
Haleluya. Siku moja atakwambia, "Bwana mdogo, Mungu akubariki sana." Hapo ameomba msamaha, hiyo ndio msamaha wa wakubwa. Haleluya. Haleluya, anakupiga piga mabegani. Mungu akubariki sana. Unaona, kumbe anaomba msamaha, hawezi kukupigia magoti.
Yes.
Haleluya, haleluya. Sasa wewe unang'ang'ana, aje niombe msamaha, amenikosea sana.
Ah.
Utakesha.
Ah.
Utakesha nao na hiyo dhambi itakutandika, utaondoka, afu jamaa lenyewe litapeta. Maana kuna itifaki ya kuomba msamaha pia.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna msamaha mingine naomba kwa namna tujue hapa ameomba msamaha. Mlikuwa muongei, hamsalimiani, ghafla anaanza kukusalimia. Hujui kwamba ni msamaha tayari ule. Hujui kwamba amekuachilia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Unataka kuachilia nini? Ameshakuachilia, anakusalimia. Alikuwa tabasamu, anaanza kuonyesha tabasamu. Unataka nini tena?
Yes.
Paka atamke msamaha, paka apiga magoti mbele yangu. Wewe mwizi yuko msalabani, angepigia wapi magoti wakati amepigwa magoti, amepigwa misumari?
Yes.
Lakini kwa neno lake tu, Bwana Yesu nikumbuke, akakumbukwa. Na wewe utakumbukwa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Neno lako tu linaweza kusema huyu jamaa ameomba msamaha. Kwani mwizi aliongoza sala ya toba msalabani? Lakini Yesu alimwahidi kwamba utakuwa na mimi wapi?
Peponi.
Maana tayari jamaa limeokoka lile. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwani sala ya toba imeandikwa wapi kwenye Biblia? Nisaidie. Tumeelekezwa mtu amwamini Mungu, si ndio? Sasa ukisoma Warumi inasema kwamba ukimwamini, ukiamini kwa nini?
Kwa moyo kupata wokovu.
Ukiamini moyoni mwako kwa kuwa Mungu alimtuma Yesu Kristo, sijui akaja akafa akafufuka, si ndio?
Na kukiri kwa kinywa.
Tunavyoongoza sala toba kwamba amini Mungu kwamba alimtuma Yesu aje akafa akafufuka, utaokoka.
Yes. Fufuka.
Swali, yule mwizi ambaye alikuwa msalabani, hiyo sala toba ungemuongoza wakati Yesu hajafa yuko msalabani?
Yes.
Ungemuongoza sala ya toba ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikalili mambo ya rohoni, hayakaliliwi.
Yes.
Hausiakariri, Roho Mtakatifu akuongoze.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukienda kwa kukalili utakwama, ukienda kwa kuelewa utafaulu sana.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo Kukosa mizizi ya imani kwa washirika, kwa wana maombi, itapelekea kanisa liwe dhaifu. Jitose wewe mmoja, sema ni mimi nitasimama.
Amen.
Sikiliza, Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani?
Bwana.
Amueni hivi leo nyinyi, kama mtafata miungu ya babu zenu ambao waliitumikia tena hawajui kama mtaifata miungu hiyo, mimi na nyumba yangu nitafanyaje?
Tamtumikia Bwana.
Hata kama angekuwepo mtoto katika nyumba ya Yoshua angegoma, bado Yoshua angesema mimi nitamtumikia Bwana.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri watoto tunaonao nyumbani tunawaleta kanisani kila ratiba za ibada, wengine bado hawajaokoka, wanahitaji wawe wakubwa ili waokoke. Lakini sasa anasema mimi na nyumba yangu natumikia Bwana. Vingine bado hata vielewi unasema kitu gani, mpaka vikue vikubwa alafu ndio vitaelewa.
Yes.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mizizi muhimu. Kwa shetani anafanya ukose mizizi. Kwa nini? Amepata nafasi. Unajua ngano ikivamiwa na gugu, maji yale ambayo yangeifanya ngano istawi inabidi pia yahudumie gugu.
Kwenye magugu.
Unanielewa? Kwa hiyo virutubisho na mbolea ambao ungepatia ngano yako unapatia na gugu. Kuna wakati tumelisha magugu. Tunatumia nguvu kubwa kuwalisha watoto wetu, lakini tunalisha na magugu. Ni hasara kubwa. Yesu akasema siwezi kutoa chakula kwa nani? Kwa nani?
Kuwapa mbwa. Kuwapa mbwa.
Kwa mbwa. Si ndio? Kwa sababu chakula hiki kinaenda mahali.
Yes.
Chakula hiki kinaoda. Kuna mahali kinapelekwa. Siwezi kupatia mbwa chakula.
Yes.
Unaelewa? Jamaa akajitetea, lakini kanuni ni hiyo kwamba Yesu hakuwa tayari kupatia chakula nani? Mbwa.
Mbwa.
Jamaa akajitetea akasema hata mbwa anakula nini?
Makombo chini ya meza.
Yanadondokea dondokea chini hapo angalau.
Yes.
Yesu akaona ile jamaa lina imani, ngoja tu sasa nilipatie chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumepatia vyakula vyetu mbwa sana mpaka ajieleze. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu akubali wokovu. Huyo sasa ndio anasema hata mbwa anakula chini ya Yes, akubali wokovu. Hapo atapatiwa chakula. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tuwe na imani, sema amina.
Amen.
Natamani kuona kanisa hili linasimama mtu mmoja mmoja akiwa imara. Tukikutana tunaunganisha nguvu, inakuwa moto. Jambo la tatu ambalo shetani analifanya, analeta shughuli za dunia nyingi, shughuli za kutafuta mali nyingi, ratiba ngumu ya kutafutaji, ili ukose ratiba ya mambo ya kimungu. Sina maana usifanye kazi, na maana fanya kazi, lakini uwe na kiasi. Pambana pia katika kazi ulionayo ikupe nafasi ya kumtumikia Mungu. Kazi isiyokupa nafasi ya kumtumikia Mungu, utakuwa Mkristo mwepesi, Mkristo unayeweza kupepetwa pepetwa tu. Maana katika kumtumikia Mungu kuna kutafuta uso wake, kuna kuyafua mavazi, kuna kujitengeneza kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu au katika eneo lolote ambalo Mungu amekupa. Kwa kufanya hivyo utajikuta wewe misuli yako ya imani inaongezeka. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unanielewa? Hasara nyingine, wachache wanafaulu katika kulitendea kazi neno la Mungu. Mathayo 13, Mathayo 13, 18 hadi 23. Amba msomaji hapo, Mathayo 13, 18 hadi 23.
Mathayo 13 mstari wa 18 hadi mstari wa 23, neno la Mungu linasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo,
Asielewe nalo ndiyo.
huja yule muovu akalinyakua
Umeelewa sasa? Endelea kusimama na kusoma. Mtu anaposikia neno la mpanzi asilielewe vizuri, anakuja yule mwovu analinyakua,
lililopandwa moyoni mwake.
ambayo lilikuwa limepandwa moyoni mwako.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake.
Naam. Ehe. Naam. Hana mizizi. Neno la Mungu linakuja Pokea, napokea. Utaenda kufanyia kazi, nafanyia kazi. Ehe, baada ya hapo
Bali hudumu kwa muda.
kwa muda tu.
Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Naam.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai.
Naam. Naam. Dunia, mambo ya dunia yanalisonga lile neno ikawa haliwezi kuzaa. Ndio.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda.
Huyu mmoja ambaye amepandwa kwenye udongo mzuri, huyu ndiye anayeweza kuzaa 30, akazaa 50, akazaa 100. Unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunao watu wachache ndani ya kanisa ambao wamepandwa, yani neno la Mungu limepandwa kwao na wamelipokea na linaonyesha matokeo. Wengine wote wanapambana na hali zao. Yesu atusaidie sana. Muulize mwenzio, wewe uko wapi? Unapambana na hali yako? Tulitarajia tumepanda vingi tukavuna vichache, wakati tulitarajia kupata vingi. Shida iko wapi? Maandiko yanasema inawezekana tumepanda vingi na tumevuna vichache, au hata tulivyovipata hivyo vichache vyenyewe tulikuja kuweka wapi? Mimi nasema ulikuja kuweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kile kidogo unachokipata kinaingia kwenye mfuko uliotoboka. Ndio maana hata hicho hakikai. Lakini ukifuatilia kwa nini maneno haya yanazungumzwa, ni kwa sababu kumbe watu hawa kuna mahali walilala usingizi, adui akapanda magugu. Alipandaje magugu? Akapanda magugu ya kupenda mambo ya kwao. Maandiko yanasema, mbona mwakimbilia kwenye nyumba zenu, nyumba zenye mapambo ya mbao mazuri, lakini nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Na kwa sababu hiyo basi mmelaaniwa, hata mnachopata hakiwatoshi. Unajifunga, unaota moto, upati joto. Unanielewa? Unawasha AC, unafungulia mpaka mwisho, upati ubaridi. Unapata mshahara, kipato unatia kwenye mfuko uliotoboka. Kwa nini umetoboka? Ukipata pesa Manyoni wanapiga simu. Ukipata pesa sijui wapi wapi wanataka hela.
Yes.
Wanataka hela. Lakini hata mambo ya nyumbani kwako na yenyewe, ni matobo matobo matobo. Ukija kudumbukiza hapa ta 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 ta, kitu kinazama. Bwana atusaidie sana. Lazima tutengeneze.
Amen.
Lazima tumwambie Bwana, hatuwezi kwenda bila wewe.
Yes.
Bila wingu lako Bwana hatuwezi kwenda. Mkristo ifike mahali ugome, mwambie Bwana, hapa usipoenda na mimi siondoki.
Yes.
Usinitoe hapa. Haleluya. Musa akasema hapana. Kama ndio hivyo Bwana, tupige kambi hapa. Tusiondoke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Bwana, napiga kambi mpaka nitoke na baraka zangu. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana, napiga kambi mpaka nitoke na cha kwangu leo. Amina. Hey. Na kazi nyingine ya adui ni kuzuia ongezeko la kiidadi na ya kiroho ndani ya kanisa. Kuzuia ongezeko la kiidadi. Adui anazuia kanisa lisiongezeke kwa sababu kuna watu wamelala. Anazuia ongezeko lisiwepo. Anazuia ongezeko la kiuchumi, ongezeko la kimaarifa, ongezeko la watu wanaooa na kuolewa, ongezeko limezuiliwa. Unafikiri mchezo wewe, unavyohangaika una struggle, unafikiri ni kawaida. Imepigwa pini mahali mpaka kuinasua. Tunamhitaji Daudi asiyeogopa mishale ili aende akalipige lile jamaa lililotega mtego. Likishaanguka lile, watu watashangilia. Haleluya. Hata kaka zake Daudi waliomchukia waliposikia Goliati amedondoka walishangilia na wakasikiliza. Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa karama. Kupitia hiyo karama Utawafanya adui zako wainame.
Yes.
Haleluya. Na waliokudharau wakupigie saruti. Tangia pale Daudi hakuwa tena mchunga kondoo.
Yes.
Alipomwangusha Goliati hakurudi tena kuchunga kondoo. Wewe una hayo maisha kwa sababu bado Goliati hajaanguka. Siku ukimwangusha hali yako itapanda, viwango vyako vitaongezeka, kiroho chako kitapaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Unajua hii neno ni ufunuo.
Now.
Kuna vitu navifundisha hapa, anayeelewa anaweza kuelewa zaidi. Kuna ufunuo unatembea hapa.
Yes.
Yesu asifiwe sana. Kuna jitu lazima lianguke ili furaha yako iwe timilifu.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia. Isaya anasemaje? Ni Isaya?
Naam.
Na alianza kumuona nani?
Bwana.
Kuna wakati kuna jamaa limesimama mbele yako huwezi kumuona Bwana. Njaa ikisimama mbele yako huwezi kumuona Bwana. Huwezi kupata bubujiko. Unanielewa?
Naam.
Mateso na magonjwa yakisimama mbele yako huwezi kuzama rohoni. Utakuwa unajichovya tu na kuchomoka. Mpaka afe Uzia ndipo utamuona Bwana.
Yes.
Haleluya, haleluya. Na kuuliza, Uzia afe asife?
Afe.
Uzia apigwe asipigwe? Apigwe kwa jina la Yesu, sema amen.
Apigwe tu. Amen.
Anapigwa jioni leo, sema amen.
Amen.
Lazima tumuone Bwana, sema amina.
Amina.
Kanisa hili lazima tumuone Bwana. Kwenye kazi yako muone Bwana. Kwenye familia yako muone Bwana. Kwenye ndoa yako muone Bwana. Kila ulifanyalo muone Bwana. Haleluya, haleluya. Maana Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Lazima kazi ya mikono yako ibarikiwe. Haleluya. Kama ni msusi atabariki kazi ya mikono yako, utawasuka watu wengi sana. Haleluya. Kabla mwezi hujaisha utawasuka watu wengi sana. Mama wewe usuki. Unapiga makofi. Mimi sihubiri ndani tu, nahubiri ndani na nje. Unapofanya kwa nje unanifanya nami nione ujumbe umefika. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana hata Hana alikuwa ndani lakini sauti ilikuwa inatoka na midomo ilikuwa inacheza. Maana yake hata appearance. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. No Mungu unalidaka, likitokea unalidaka.
Yes.
Amen. Kwa hiyo lazima badiliko liwepo, lakini Uzia aondoke, Goliati aondoke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kanisa liwe na utulivu lazima Sauli awe Paulo. Haleluya. Ili Sauli anayetesa kanisa awe Paulo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatesa kanisa, tunawapelekea injili wabadilishwe ili wawe wa Bwana na mateso yatakoma kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tangu pale Sauli alipobadilishwa kuwa Paulo, mateso kwa mitume yakakata na injili ndio ikaanza kupamba moto, ikaanza kupenya. Maana mahali ambapo mitume waliogopa kupeleka injili, Paulo alitangulia mwenyewe. Alitangulia mwenyewe. Akaenda akamwambia, "Hey, vipi?" Wakaogopa. Kuja kutuua? Hapana, nimeleta habari njema. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mahali wewe huwezi kupeleka injili, unamhitaji Sauli aliyetolewa kwenye usauli akawa Paulo ili injili iweze kwenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijiwe huwezi kupelekea injili vijiwe. Unahitaji jamaa mmoja hivi, maskani amelegeza legeza, ampokee Yesu, alafu huyo ndo akuongoze chochoro. Kuna chochoro huwezi kuzingia wewe.
Yes.
Ila jamaa akichomoa mtu mmoja mrevi mmoja atakupitisha kwenye vilabu mahali ambapo matilio yanapatikana, na kule Yesu atampokea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa wewe unang'ang'ana, unafikiri wewe kuhubiri injili ni wewe tu. Washuhudie watu wengi waje. Mungu ameweka vipawa ndani yao. Mungu ameweka huduma, kupitia hao injili itaenea.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na kipimo cha Mkristo aliye macho ni idadi ya washirika unaowaingiza kanisani. Full stop.
Yes.
Unanielewa? Kazi ya mchungaji ni kukutafutia mahali pa chakula.
Yes.
Kazi ya mchungaji ni kukuletea chakula, ni kukuwekea ukuta ili na paa, ili mvua isikunyeshe.
Yes.
Wakati unakula usipate shida. Ukishashiba, kazi ya mshirika kutafuta kondoo wengine. Haleluya, haleluya. Wapya. Kazi ya mchungaji inabaki kufuatilia kondoo mmoja Walikuwa 100 wamerudi 99. Mmoja yuko wapi? Ninamfuatilia mmoja.
Yes.
Wewe unatafuta mfugo mpya.
Amen.
Tafuta hao wapya, hao mbuzi tuwafanye kuwa kondoo.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Yes.
Wakishakuwa kondoo umenawa mikono, mimi nabaki kuwa ni kazi yangu.
Yes.
Tatizo mnamfanya mchungaji atafute nje, aje achunge, atafute marisho, mtamchosha na kumzeesha mapema.
Mm-hmm. Mm.
Alafu nyinyi ukiona wamechoka mtahamia na kwingine kwa vijana wengine, ili ukasha ame ame ame, kumbe hata wa kwenu mngemtunza angekaa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wengine wanataka wenyewe.
Haleluya, haleluya. Umeelewa kazi yako? Sio kuja kula neno tu hapo. Kishiba unaenda kucheua wapi?
Mm.
Ukishiba neno la Mungu kacheue mahali.
Yes.
Kwa hii ni tathmini yako ya kiroho, ni tathmini yako ya kupanda kiroho. Na nitamwambia Mungu asikupandishe daraja, iwe mtihani wako. Lete watu kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lete leo, lete kesho na kesho na kesho na kesho na kesho, hapa pajae watu. Sema amina.
Amen.
Alafu akisimama mbele unahesabu, unakuwa na hesabu tuna 1 2 3 4 5 na 6. Hawa wote hao nimewashuhudia. Unajisikiaje? Unajisikiaje unapoona kuna watu umewaleta kwa Yesu?
Amen.
Si unajisikia vizuri? Sasa wewe umeletwa, alafu hutaki kuleta, inakuwa ni shida eti.
Mm.
Kwa hiyo kazi adui anazuia ongezeko. Sasa tunapokuwa macho, ongezeko litakuwepo. Kazi nyingine anayoifanya adui ni kuua, kuleta mauti, mauti za kiroho na mauti za kimwili kabisa. Akiona utamvuruga sana, anakutandika hata mwilini, unaondoka kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kazi hii ni ya shetani, ni ya kuua. Ndio ile Yohana 10:10, mwizi haji ili aibe na kuna nini na kuharibu, sina kuchinja.
Mm.
Kazi ya shetani kuchinja, kuharibu.
Mm.
Lakini jambo lingine la mwisho hapa kwenye orodha, kazi nyingine ya shetani anayoifanya ndani ya nyumba ibada ni kuwafanya watu kuwa mazezeta. Unajua zezeta? Eh? Unajua zezeta? Kazi ya shetani mojawapo ni kuwafanya watu kuwa mazezeta. Wapo nyumbani mwa Bwana lakini hawawezi kuona kuna mjusi anakatiza. Wamezezeteshwa. You have nothing to collect in the house of the Lord. Even though you see something is not going well, something going wrong, but you don't have any idea to know this is wrong. You understand? You get my point? Hallelujah.
Amen.
Lack of ability to understand what is going on and how to collect it if it is wrong. Hauna uwezo wa kutambua kitu gani kinaendelea, kitu gani hakiko sawa, nikisahihishe. Umezezeteshwa ni shetani. Unanielewa? Mchukue yule mtu aliyepewa fanya uzezeta, macho yake yaangalie, angalia mdomo wake, hizi wanavyokatiza katika ulimwengu wa kiroho. Mtu ambaye ni amepigwa hivyo ndio hivyo. Unanielewa? Yanatiririka tu huku, inafanya hivi, nataka kujisaidia hapo hapo. Ni Mkristo mwenda mbinguni, lakini amepigwa ufahamu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kufanya kuwa zezeta wa kiroho ni mzito sana kwa mambo ya kiroho. Utafundishwa, utafurahia kuyapokea mafundisho, hayakai, huyashiki, huyafanyii kazi, umezezeteshwa. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Sasa tufanyeje kama hali hii ipo? Tufanyeje sasa? What the way out? What next? Tufanye nini? Wenye ukoma wanne wakasemaje? Tukae na uzezeta?
Hapana.
Tukae na hali zetu?
Hapana.
Wakasema hapana, kama kutuua tunaenda kupigana.
Twende.
Jioni ya leo na sisi tunaenda kupigana, sema amen. Tunaingia vitani, sema amen.
Amen.
Hata baki mtu zezeta hapa, sema amen.
Amen.
Hakuna mtu hapa ambaye atavurugwa na shetani tena. Nasema amen.
Amen.
Shetani hatapanda magugu hapa, sema amen. Hayo magugu aliyopanda yanakauka, alafu hayatapandwa tena, sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa kuna mambo matano ya msingi ya kwenda kwenye maombi. Kabla tuingie kwenye maombi uyafahamu. Hapa ndo kiini hapa, hii ndo gongo hii sasa. Hapa ndo gombo lenyewe. Hapa ndo gongo, ila fimbo na gongo ndo hii hapa.
Yes.
Mambo matano ya msingi.
Amen.
Tunapoingia vitani, kwenye uwanja wa vita, jioni ya leo na siku yoyote na wakati wote, kuna mambo ya kufahamu ama kuna vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike. Hii ndio vifaa vya kiroho, sio vile vya kitapeli. Hivi ni vifaa vya kiroho vya kubeba na kuingia navyo vitani. Unanielewa? Dunia nisikilize vizuri na isichanganye mambo. Namba moja, tunapo approach, tunapoiendea vita, maana hii ni vita, si ndio? Kama mtu umepanda mambo mema, ulipolala kidogo akapanda magugu, hii ni vita. Kama umezaa watoto wana akili nzuri, wanafanya vizuri darasani, ghafla wakaanza kufeli, hii ni vita. Hakuna mzazi atakayefurahia kuona mtoto wake anafanya kwa kiwango cha chini. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anafanya kwa viwango vya juu. Sema amen. Hata mchungaji anatamani kuona kanisa ambalo linafanya mambo yake kwa viwango vya juu. Sema amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kiongozi wa idara anatamani kuona anaowaongoza wanafanya vizuri.
Yes.
Akiwaita wanaitika, akiwaelekeza wanaelekezeka.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ili mambo yaende vizuri. Jambo la kwanza, tunaenda kupigana vita, tunatumia silaha hizi. Namba moja, mafuta. Isaya 10:27. Mafuta, hapo sasa patamu. Hapo sasa patamu. Hapa ndo imani inaanzia hapa. Isaya 10:27 na Yakobo 5:14. Soma Isaya, nitoa maandiko mapema na maelekezo, mzee wangu ananiangusha.
Isaya 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo
Tena itakuwa katika siku hiyo,
mzigo wake utaondoka begani mwako
sikiliza, mzigo wake, mzigo utaondoka begani mwako. Kuna vitu vimekulemea, ni mzigo mzito, lazima viondoke. Unaondokaje huo mzigo?
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa.
Sikiliza, kuna mzigo na kuna nira. Nira unaijua? Nira unaijua? Mzigo na nini?
Na nira.
Na nira. Kitu kimefungwa shingoni, kimekukaba, si ndio? Alafu na mzigo. Ama tumezoea kutumia mfano wa ng'ombe, ama kwetu Singida kule punda, na maeneo mengine, kwamba kuna mti mrefu hivi unamvesha ng'ombe, alafu unafunga na kamba, na huku wa pili unamvesha, unafunga na kamba, alafu sasa kama ni wawili au wanne hivyo hivyo, alafu kuna mnyororo au kuna mkokoteni unafungwa nyuma, alafu unatia mzigo mzito.
Yes.
Sasa maandiko yanasema mzigo utaondolewa na nira itavunjwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo tunaenda kutumia silaha ya mafuta ambayo ni ya Roho Mtakatifu kuvunja nira na kuondoa mizigo. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Palipo na mzigo lazima mzigo uondoke kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Palipo na nira lazima nira ivunjike kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Malizia kusoma kama hujamaliza.
Amen.
Ulikuwa umemaliza?
Hapana.
Malizia.
Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nira itaharibiwa. Oh, nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya. Zamani walitia mafuta. Zamani walitia mafuta yanayoshikika. Leo tunatia mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anamimina mafuta. Kwa hiyo tunapoingia kwenye vita, hii ni silaha ya kwanza, kwamba itaondoa mizigo. Ni mizigo gani unaijua iliyopo, iliyokulemea? Maana Yesu anasema njoni kwangu nyinyi sio wachache, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini?
Yes. Na mizigo
Alafu anasema mjifunge nira yake, ni kwa sababu ni nini?
nyepesi.
Sio tu nyepesi, ni laini. Yaani ni softness, Ni laini, maana inaweza kuwa nyepesi lakini ngumu. Ya Yesu ni laini alafu ni nyepesi. Haleluya, haleluya. Alafu mkishafungwa anasema mfanyeje? Mnifuate. Haleluya. Kuna watu Yesu aliwatua mizigo akavunja nira, ila wakagoma kumfuata.
Amen.
Usipomfuata Yesu nira itakukamata. Kwa hiyo umemaliza?
Tayari.
Umenielewa sasa? Silaha ya kwanza tunayoitumia. Ukiona mahali kuna mzigo, ukiona mahali kuna kifungo, sema ewe mzigo, ewe nira, ninakuvunja kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Haribika, inaharibika. Nimekuongezea silaha, ni kwa sababu kukupa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Umeelewa hiyo silaha sasa? Hii silaha nzuri eh? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mzigo na nira vitaondoka kwa kutiwa mafuta. Mzigo na nira vitaondoka kwa kutiwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Kwa kuna mahali hautatumia moto tu, utatumia mafuta ya Roho Mtakatifu ili kuharibu jambo. Kifaa cha pili. Kifaa cha pili, chumvi. Chumvi, Wafalme wa Pili 2:19-23. Second Kings chapter 2 verse 19 to 23. Chumvi. Tuone chumvi inavyoweza kufanya kazi. Umeniuza mzee.
Wafalme wa Pili mstari wa sita, mlango wa 6,
Wafalme wa Pili. Hapana. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 23. Walikuwa wameandika hapa au kama walikosea.
neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
angalia, tunakusihi. Hapa mjini hapa naona ni pazuri.
kama bwana wangu aonavyo,
Naam, kama unavyoona mwenyewe.
lakini maji yake hayafai,
Lakini pamoja na uzuri wa mji huu, maji ya hapa hayafai.
na nchi huzaa mapooza.
Na kwa sababu maji hayafai, hata watu wakilima mazao yanazaliwa mapooza. Unanielewa? Kanisa ni zuri tu, Mtwara iko vizuri, unanielewa? Lakini maji yake yanapelekea kuzaa mapooza. Nyumba ya Bwana haina shida, tofali wala hazijapasuka. Haleluya! Lakini kuna watu wamelala, kwa hiyo kuna mapooza, kuna uharibifu. Tunafanyeje sasa? Maana kiu tunayo, tunatamani kunywa maji, tunatamani kula, lakini tuko jangwani. What next? Anasemaje?
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, sikiliza, anaagiza nabii wa Bwana, nileteeni chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakaleta.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
Akatoka akaenda mpaka kwenye chanzo cha tatizo,
akatupa ile chumvi humo ndani.
akatupia, akamimina ile chumvi kwenye chanzo cha chemchemi, akatamka na neno,
Akasema, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena
hakutatoka huko tena
kufa wala kuzaa mapooza.
kufa wala kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chumvi, haleluya!
Amen.
Chumvi inafanya kazi, haleluya.
Amen.
Lakini hili ni agano la kale. Katika agano jipya Yesu ametufanya kuwa chumvi, haleluya. Popote alipo mtakatifu kuna chumvi. Kwa hiyo wewe unaweza ukajitupia mahali popote utakapokanyaga, wewe ni chumvi, unaweza kubadilisha hali ya pale, mapooza yasiwepo. Mshangilie Yesu. Lakini amesema kwa habari ya chombo kipya, nileteeni chombo kipya, na amani na imani na chumvi nayo ilinunuliwa dukani, haikubakibaki mahali wakaleta. Maana yake ni nini? Ili chumvi itiwe mahali na ikafanye kazi, lazima chombo kiwe kipya. Maana yake, ewe chumvi, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima chombo chako kiwe kisafi. Ndio maana nikasema lazima ufanye rehema, ufanye utakaso, uwe chombo kipya, ili chumvi ambayo wewe ni chumvi sasa, utakapoenda kwenye chanzo cha matatizo utaenda kutibu.
Yes.
Kwa nini hakuita chombo cha kawaida? Alitaka kipya. Hii ni mambo yaliandikwa ili tujifunze sisi tuliofikiriwa. Ili kuwa kwa jinsi ya mifano. Sisi tunapiga mle mle sasa. Kwa hiyo wewe uwe mpya, uwe safi kwa maombi yako, kwa kuwa wewe ni chumvi.
Yes.
Popote unapokanyaga chumvi imekanyaga.
Yes.
Haleluya. Mapooza yataondoka. Kwa hiyo uzezeta kanisani utaondoka, mapooza yanaondoka, ufukara unaondoka, mapepo yanakimbia, maagano yanavunjika, maana chumvi imeingia hapa.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ni kifaa na kuongezea mbinu za kuomba. Utumie chumvi kwa namna hii, kwa mantiki hii, utumie mafuta kwa mantiki hii. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Kwa hiyo maji yalikuwa hayafai, kuanzia pale yakafaa. Kuna mambo hayafai, kwa kupitia wewe yatafaa. Kulikuwa kuna zaa mapooza, hayatazaa tena mapooza. Mazezeta hawatakuwepo tena. Silaha ya tatu. Hizi ni silaha. Tunapoomba nategemea kusikia hizi silaha. Namba tatu, damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ambao ni Ufunuo 12:11.
Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Naam. Hawakumshinda kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao. Maanake walifua mavazi yao wakawa na shuhuda nzuri, na wakaibeba damu ya mwana kondoo wakashinda.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao hata kufa, walikuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tatizo la Wakristo wengi, mnayapenda maisha yenu kuliko kumpenda Mungu. Hampo tayari kuhatarisha kazi zenu kwa ajili ya kumpenda Mungu. Mnatafuta na maandiko ya kujilinda. Mungu amesema tufanye kazi, sasa sinafanya kazi. Unaona? Ili tu kutimiza kile ambacho unataka kukifanya, ili tu kujihalalishia udhaifu ulionao. Yesu akusaidie. Silaha ya damu ya mwana kondoo iko hivi: kupitia damu ya mwana kondoo kuna ushindi. Kwa kuna mahali unaweza kuituma damu ya Yesu ukatamka tu, na nyunyiza damu ya mwana kondoo, kila kilichozikwa kwenye ardhi hii kiharibike, mapooza yaharibike, kila vita iliyopo hapa ivunjike. Haleluya! Aidha kwa mafuta ya mwana kondoo, kwa mafuta ya damu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ivunjike. Yakobo 5 hatukusoma bwana, nimekumbuka. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14.
Yakobo 5 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Naam. Ehe. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani amepigwa,
na awaite wazee wa kanisa,
awaite wazee wa kanisa,
nao wamuombee
nao wamuombee.
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Wampake nini? Kwa jina la, kwa wanapomuombea huyu Bwana, Bwana hakuna mtu mwingine, ni Bwana Yesu. Ndio, ehe, endelea.
Na kule kuomba kwa imani
Hao wazee ni cheo, na kuomba kwao kwa imani, sio kuomba tu, sio kupaka tu, na kuomba kwao kwa imani
kutamuokoa mgonjwa yule,
kutamwokoa mgonjwa yule,
na Bwana atamuinua.
na Bwana atamwinua. Inawezekana kanisa limepigwa, inawezekana kuna mahali umepigwa, inawezekana uchumi umepigwa. Kwa maombi ya bidii na kumaanisha utaokoa kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya. Naam. Kwa hiyo hiyo ilikuwa pointi ya tatu. Twende pointi ya nne. Kuna pointi tano tu, kuna vifaa vitano tu hapa vya nguvu. Namba 4, moto, nyundo. Moto na nyundo. Yeremia 23:29.
Neno la Mungu linasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
Naam. Mungu ni kama anauliza. Ehe.
na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anauliza, anamuuliza Yeremia, Je, neno langu si kama moto? Kwa neno la Mungu linaweza kuonekana kama moto, linaweza kuwa moto. Neno la Mungu linaweza kuwa nyundo. Sasa na wewe uliyemwamini Mungu unalo neno. Sasa unakuta kuna kajumba kameficha baraka zako, halafu mlango ni wa kawaida sana na una moto na una nyundo, utafanyeje? Utaita mtu akusaidie? Si utainua nyundo na kupiga pwa, alafu unaingia unachukua vitu vyako. Haleluya! Kwa hiyo kuna wakati unatumia neno la Mungu kama moto. Moto wakati unahitaji kuchoma, nyundo wakati unahitaji kubomoa ama kuchomoa misumari. Kuna watu wamepigwa misumari ya kiroho. Sasa ile nyundo ina sehemu ya kupiga na sehemu ya kung'oa, unaelewa? Kwa si kila vita utapiga, vingine utang'oa.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Maana kuna vitu vimepandwa, vya kupanda lazima ving'olewe.
Yes.
Haleluya. Vipo vya kupiga, viko vya kung'oa. Unanielewa? Ukisoma si wapi pale amesema kuna mambo mengi na kuweka upande uvunje, fanya hivi, alafu baadaye ujenge. Unanielewa sasa?
Yes.
Kwa hiyo nyundo kama nyundo unaweza ukaitumia kwa matumizi mengi. Haleluya. Yeremia nimekuambia hiyo umeshaandika. La mwisho namba 5, kijiti. Andika kijiti na shoka. Kijiti, andika kijiti, afu shoka ikaelea. Wafalme wa Pili 6. Wafalme wa Pili 6:1-7.
Neno la Mungu linasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Naam. Sikiliza, wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi,
angalia basi
mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
mahali tunapokaa ni padogo sana,
Basi twende mpaka Yordan,
twende mpaka Yordani, tunakuomba
twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
kila mmoja abebe mti
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tupate kukata miti na kujenga nyumba.
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, haya nendeni. Wakaruhusiwa waende.
Mmoja wao akasema,
Mmoja wao akasema,
uwe radhi
uwe radhi.
basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Naam. Naam.
Akajibu, nitakwenda.
Naam.
Basi akaenda pamoja nao.
Naam.
Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakitwaa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hii ni neno la kinabii. This is prophetic word. Unanielewa? Hesabu na sayansi hapa ilifeli. Archimedes principle, unafahamu Archimedes principle au Isaac law, ambao umesoma chemistry and physics, unaweza kunielewa. Kuna Isaac law and whatever. Kuna law of flotation, law of floating, sawa eh? Flotation, kwamba ili kitu kielee lazima kiwe na nafasi, kiwe na nafasi ndani. Hiyo si sayansi tu ya kawaida ya kibinadamu. Mpira ule ukitupia kwenye maji, si unaelewa tu kwa nini una nafasi ndani, na kama kuna nafasi maana kuna hewa ndani. Ili boya liweze kukubeba lazima ile na nafasi, alafu kama kuna nafasi lazima kuna hewa. Hakuna mahali pana nafasi pasiwe na hewa. Hiyo si sayansi ya kawaida sana. Kwa macho ya kibinadamu na kwa sayansi ya kibinadamu imeishia hapo. Elisha anapewa taarifa, mtu ameazima shoka, amepiga ile si shoka iko kwenye mpini hivi, alafu iko huko, akapiga hivi ikachomoka, ile shoka ikaenda kuzama kwenye mto kina kirefu, na ile shoka waliazima.
Na hawakuwa na uwezo wa kufidia. Wakamwendea nabii, wakamweleza, akamwambia nioneshe mlipo ilipodondokea. Akakata kijiti akatupia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kijiti akatupia pale. Ni kanuni ya kiroho. Mahali ambapo pana tatizo, mahali ambapo kuna vitu vimezamishwa, tunaweza kutupia neno la Bwana likaibua vitu vilivyofichika tukaviona zaidi. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana maandiko yanasema hakuna kilichofanyika gizani kisiweze kuwekwa hadharani.
Yes.
Maana mtu mmoja anauliza, Bwana nikujengee nyumba ya namna gani? Mtu mmoja anataka kumjengea Mungu nyumba, anafikiria sasa miguu utaweka wapi? Mikono utaweka wapi? Sio talalo talalia Ulaya, Afrika. Yaani anajiuliza.
Yes.
Kumbe kila akienda mahali Mungu yupo. Ukitaka kuchimba msingi unataka kuchimba miguu ya Mungu, maana amejaa hapo.
Yes.
Ukitaka kumwaga zege utamchafua Mungu, maana yuko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kanuni ya kimungu kwamba kuna mambo mengine tunajua tatizo liko pale, lazima tuende pale tukatamke neno pale, ili kilichofunikwa, kilichozikwa kichomoke, kiinuke juu. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niseme tu kwamba ni vizuri kukabili tatizo, sio kulizunguka. It is better to face the challenge, not to surround it. Hallelujah. It is better and advisable or advisable, inashaurika. Bwana asifiwe sana, kuface challenge, sio kuzikwepa changamoto. Hallelujah. Kwa hiyo nabii akasema wapi shoka limezama? Aka-apply law ambayo haipo kwenye vitabu vya kisayansi. Shoka likaelea, kijiti kikazama, vice versa. Kijiti kina nafasi lakini kikazama, shoka linaonekana lina nafasi lakini likaelea. Maana yake nini? Mungu ni Mungu wa vyote, neno lake ni sheria, akitamka inakuwa. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Haleluya, haleluya. Sio manabii mnaoleta machafuko, unanielewa? Manabii wanaotabiri kwa tamaa zao, kwa sababu ya kutaka hela, kutaka maisha, hiyo sicho kinywa cha Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alikuwa anazungumza, maandiko yanasema hivi, ukisoma kitabu cha kitabu vya Musa vya mwanzo wa historia ya wana wa Israeli, Mungu alisikia mateso ya wana wa Israeli, alisikia vilio vyao, aliona mateso na akawaona wanaowatesa wana wa Israeli ni wasimamizi kwa kusimamia sheria ya Farao.
Yes.
Unanielewa? Lakini Mungu ni Mungu wa demokrasia, ni Mungu wa utaratibu. Akaamua kumtuma Musa aende. Haleluya. Kilichofanya Mungu amtume Musa aende ni kwa sababu ya kilio chao, vilio vyao vilifika kwa Mungu. Kama kuna mahali mambo hayako vizuri, kanisa linatakiwa kulia, kanisa linatakiwa kupaza sauti, halafu Mungu atatuma wokovu. Sema amina. Hatupigani kwa jinsi ya mwili. Sema amen.
Amen.
Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Sema amina.
Amen.
Na yeyote anayetokeza kupigana katika mwili kwa karne hii na kwa zama hizi, huyo ujue ameshindwa rohoni, sasa anamalizia mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, amesema hivi kwenye maandiko, mateso ya mwenye haki ni mangapi? Ongeza sauti.
Amen.
Rudia.
Mengi.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, na imeandikwa na itabaki kuwa hivyo. Tunaelewana? Sauli analitesa kanisa. Mitume hawakuandamana kwenda kwa Roho Mtakatifu wala kwa Yesu wala kwa Herode. Kanisa liliteswa, mitume wakauawa.
Kilichofanyika, Yesu mwenye watu akaamua kumshughulikia Sauli. Sauli akabadilishwa akawa Paulo.
Yes.
Haleluya! Na injili ikayafikia mataifa.
Kaenda.
Sasa utaweza kumbadilisha Sauli kwa kuandamana?
Mm-mm.
Shange kuua.
Yes.
Alikuwa ameshika dora, anatumika na wenye dora, ni mtu wa sheria.
Yes.
Ila Mungu alipoamua kumzimisha Sauli, akamtoa kwenye Sauli akamleta kwenye Paulo. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Na wana wa Israeli kadhalika, Mungu akatuma aende Musa akawatoe, wakatoka salama. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakatoka utumwani pasipo kumwaga damu. Damu iliyomwagika ilimwagika upande wa adui, tena wazaliwa wa kwanza wa wakazi wa Misri, sio upande wa sisi wenyewe tuliokoka.
Yes.
Haleluya! Wana wa Israeli wakatoka wakiwa salama, wanaenda kwenye nchi ya amani. Haleluya!
Amen.
Wewe unasemaje? Maandiko yanasema hatukumwaga damu, hatukupigana, hatukutumia nguvu zetu kushindana na dhambi ili tupate wokovu, ila ni Yesu tu aliyemwaga damu. Sikiliza, Agano la Kale na zamani walimwaga damu, lakini damu ya Yesu ilipomwagika ilitosha. Mimi na wewe hatutamwaga tena damu, damu ya Yesu inatosha.
Yes.
Twende magotini, mambo yatakaa sawa kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Zijaribuni kila roho muone kama zimetokana na Bwana. Jaribuni kila nabii mzione kama zimetokana na Bwana. Na kipindi hiki manabii wa uongo ni wengi, wamemwagwa, na hakuna maombi yatakayowapunguza manabii wa uongo, hayapo, kwa sababu it is written and this is the time and the season for them to be appeared, to appear, to perform. Unaelewa? Usijihangaishe kufunga na kuomba kuwaondoa manabii wa uongo, utakuwa unapingana na neno katika Mathayo 24. Yesu anasema watakuwepo manabii wa uongo, wataongezeka. Anasema upendo wa wengi utapoa. Unaelewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna mambo yameandikwa na lazima yatimie. Usihangaike kufunga kwa sababu ya hayo. Kuna mambo mengi ya kufungia. Funga watu waokoke, funga watu waokolewe, funga watu wafunguliwe magonjwa yao.
Yes.
Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi ya kufungia, sio mengine hayo. Bwana asifiwe sana. Hayo hatukuitiwa sisi. Bwana asifiwe sana. Bwana wetu hakutuitia machafuko, ametuitia amani. Sema amen.
Amen.
Tumeitiwa amani. Ukisoma Biblia utaelewa, lakini kama adui hajakufanya kuwa zezeta, kama amekuzezetua, hata ukisoma Biblia hutaielewa. Unaelewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kuhitimisha, tunapokaribia kuhitimisha, ninaomba uelewe vizuri. Ninaomba uelewe vizuri. Hatupigani kwa jinsi ya mwili eti kwa sababu tuna misuli. Hapana, misuli yetu pasipo Bwana ni hakuna kitu. Jitihada zako pasipo Bwana hakuna kitu. Ukiilinda nyumba na Bwana kama hatailinda nyumba, ukakesha, akeshaye anakesha bure.
Yes.
Hujai kuona benki inaibiwa? Kwani hakuna walinzi? Kwani hawana silaha? Kwa nini benki inavunjwa watu wanaiba? Hujai kuona walinzi wanapigwa kamba, wanafungwa plasta midomoni na wanaibiwa? Unaelewa? Kwa sababu wanafanya kwa jinsi ya mwili. Lakini Bwana akilinda nyumba hakuna mwizi atakayekatiza.
Yes.
Bwana akilinda nyumba hakuna kibaka atakayekatiza.
Yes.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuenende kwa jinsi ya roho, tusienende kwa jinsi ya mwili. Tukienenda mwilini ujue tumeshapigwa rohoni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, unaenenda kwa mwili au kwa roho?
Nenda kwa mwili au kwa roho? Kwa roho.
Unaenenda kwa mwili, amesemaje?
Anaenenda kwa roho.
Anaenenda kwa roho.
Yes.
Maana tukienenda kwa mwili kamwe hatutatimiza tamaa za mwili. Hatutazitimiza. Mwili una tamaa, mwili hautosheki, mwili unahitaji tu. Yaani asubuhi umekula, saa 5 tu njaa ikakuuma tena, saa 7 umekula, sasa hivi unawaza tena jiko liwashwe. Mwili hautosheki. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12
Naam. Yesu akawaita wanafunzi wake.
12,
Na mimi leo nimekuita hapa kwenye ibada hii.
akawapa amri juu ya pepo wachafu
Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe
wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
na kupoza magonjwa. Amen. Ndio. Soma Luka 10:19. Luka 10:19.
Luka 10:19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri
Tazama nimewapa amri. We have given authority
ya kukanyaga nyoka na nge
ya kukanyaga nyoka na nge. Haya ni nyoka na nge ni mapepo, vitengo vya mapepo na majini
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule adui Ibilisi.
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna kitu kitakachowazuru.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Amina. Twende Marko 16, 17 na 18, andiko la mwisho.
Marko 16 mstari wa 17,
Naam.
neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Naam. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu, ambaye ni Yesu sasa anasema watatoa pepo.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Naam. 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 Sawa sawa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Naam. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Tumefika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Napoenda kuhitimisha sasa, nahitimisha kwa namna hii. Ulipolala adui alipanda. Ulipolala adui alileta uharibifu. Kuanzia sasa usilale, sema amen.
Amen.
Kuanzia sasa ubaki kuwa macho.
Amen.
Usilale tena kanisa. Uwe macho kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini ujumbe wa jioni ya leo, muombe sana Mungu akupe macho ya rohoni. Hata mwili wako utakapolala, yale macho ya rohoni yatabaki kuwa wazi, utaona kila kitu kinachoendelea. Unanielewa sasa? Maana wakati mwili huu unapopumzika, mwili wa rohoni yule wa ndani yako asilale, awe macho. Hapo ndipo shamba lako litakuwa salama. Hapo ndipo familia yako na biashara yako itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Hapo ndipo mwisho wa neno la siku ya leo. Basi tukasimame tukamshukuru Mungu, lakini nikuombe usiku wa leo, usiku wa leo uingie kwenye maombi. Kwa kuwa tumekuwa na muda mwingi wa neno, basi nikuombe usiku wa leo uingie kwenye nini? Kwenye maombi. Tumia hili somo, tumia haya maelekezo, yatakusaidia na utaona mpenyo mkubwa sana. Mahali unapoona kuna vitu vimefukiwa, nimekuambia tumia mafuta, tumia chumvi, tumia neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Ukiona kuna kitu hakiko sawa, nimekufundisha vifaa vitano vya nguvu vya kuvitumia ili kwamba kujiletea ushindi. Sema amen. Kwa sasa tumshukuru Mungu kwa haya ambayo ametufundisha ili tukahitimishe. Baba, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Bwana, umesema na watoto wako, umesema na jeshi hili Bwana Yesu, umetufanya kuwa Daudi, umetufanya kuwa hodari. E Jehova, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Mungu unatupenda sana, ndio maana ukatupa ujumbe huu wa leo. Kila mmoja atasimama kwa nafasi yake, kila mmoja atasimama kwa nafasi yake. Sasa Baba, tunaahidi kusimama kwa nafasi zetu kwa jina lako Yesu Kristo. Tupe neema ya kuwa macho, macho yetu yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru, macho yetu yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Mungu iwe ndani yako, ili ukayafanye yaliyo makuu sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako.
kwa jina la Yesu Kristo.
Unastahili.
Mungu ninakutukuza, Mungu ninakuhimidi katika jina la Yesu Kristo.
Kuona tupate Bwana, ndio uliniteua Bwana kwa ajili ya kusimama ndani ya kanisa lako Bwana, ndio uliniteua Bwana kwa ajili ya kung'oa magugu yaliyo katika shamba lako mfalme wa amani.
Mungu ninaomba nikiamini taendelea kutenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante kwa watu wote ambao wanafuatilia kutoka mbali. Bwana uwaguse na kuwasaidia kwa ajili ya utukufu wako Yesu, kwa ajili ya rehema zako Yesu.
Yesu, simama pamoja nami Baba, ukaniwezeshe mfalme wa amani, kwa ajili ya kuona Baba machoni, kwa ajili ya kuona Bwana Yesu nitasimama kama jinsi ulivyokuwa umenichagua ili Bwana niweze kuona.
Baba, katupe neema kuomba rehema. Takaso wewe ukawe juu yetu Bwana. Ponya njia zetu, ponya mawazo yetu, ponya hatua zetu kwa jina la Yesu. Bwana, tutakase na ile kweli yako, mafuta yako Bwana yamiminike kwetu, ili kuondosha nila, kuvunja nila, kuondoa mizigo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu.
Ninakushukuru mwamba wa uzima kwa sababu katika jina la Asante.
Naomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Tumefikia tamati. Mungu akubariki sana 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 sana. Unaweza kumsalimia rafiki yako. Tumefikia mwisho sasa. Barikiwa na Yesu sana. Haleluya, haleluya. Asante.